Tunafika. Mimi nimeenda mpaka kwa Tekenya Kasa.
Nimefurahi. Karibu.
Nimeyapata goli moja, tunaenda kupiga mbili, tumemaliza mechi.
Kazi goli moja tulolipata. Ili goli moja kama tungetoa draw.
Wanaenda zao South Africa, sisi tunaenda Manyara, sijui wapi huko. Sasa na wao hawajamaliza mechi za mikoani, wanaenda kule wanapigwa mbili na wanasafiri.
Kwa niaba ya timu ya Finest yote ambao tuko hapa visiwani Zanzibar, nikiwa na Miraji, Mzee Masatu, mwenyeji wetu Edi Kilio ama Ahmed mtaalamu wa bajaji na pikipiki kutoka hapa visiwani Zanzibar, kameramani wetu Micharazo. Tunasema kwa kauli moja ya kwamba tunawashukuru sana familia. Nyie ndio mmeliwezesha hili, mmetuwezesha kufika hapa visiwani Zanzibar, na muda sio mrefu tutachukua usafiri kurudi nyumbani bara. Kwa namna moja ya kipekee tunapenda kusema ya kwamba tunawashukuru sana na msituchoke, kesho tena tutakuja mbele yenu kuja kuomba msaada tena kwenye kile ambacho tutakuwa tukikihitaji tutawafahamisha, kwa sababu sisi bila ninyi hatuna uwezo wa kufanya chochote. Miraji, zungumza.
Kikubwa kuwaombea dua, Mwenyezi Mungu awape umri mrefu na awajalie afya njema.
Ndio.
Kitu kingine umekisisitiza, tutakuja tena mbele yao kuomba tena msaada, kwa sababu sisi tunawategemea wao na wao wanatutegemea sisi. Kwa hiyo tunaishi kifamili, tunaishi kwa kutegemeana. Kwa hiyo wasituchoke, tutakupata dharura yoyote, tutahitaji msaada wao. Ehe, na wao wakihitaji msaada wetu kutoka kwetu sawa, kwa sababu sisi sote ni familia hii na lengo letu maona ni upendo, amani na kuombeana dua, na Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema.
Moja. Mzee Masatu, familia ndio iliyotuwezesha tukafika mpaka hapa.
Naam, naam.
Neno moja kwao.
Mimi Mungu awajalie afya njema na wasituchoke kama ndugu yangu alivyosema. Sisi tumeshakuwa na familia. Hakuna maisha yanaendesha mtu peke yake. Maisha ya ushirikiano ni bora. Basi wasichoke, tuko pamoja nao, tunashukuru katika hili. Watushike mkono siku nyingine tena.
Huyu ni mmoja kati ya watu ambao utahitaji asogee kwa hapa tuongee naye vizuri zaidi. Huyu ndo mwenyeji wetu. Huyu ndo ambaye alikuwa anahangaika na sisi tukihitaji kwenda huku, tukihitaji kufika kule, tunahitaji kwenda wapi, ruhusa yake tunapataje? Ukiachana na mwenyeji wetu ambao sisi tulifikia kwake, ambaye anafahamika kwa jina la Katoro Al Ator. Sisi huyu ndo alikuwa mwenyeji wetu wa kutuzuhulisha maeneo yote ambayo tulikuwa tunahitaji. Edi, sisi mbele ya familia ambayo inakutazama, sisi tunakushukuru kwa moyo mkunjufu kwa kuifanya Zanzibar imekuwa nyumbani kwetu. Tukaenjoy kwenye kile ambacho tulikipata kupitia kwako. Sisi tukuombee uwe na umri mrefu.
Asante, na neno moja dogo tu la kuzungumza na wanasimba. Mwenyezi Mungu anatuambia hivi, anapokupa kitu hata kama uko kiasi kidogo kina maana yake, wewe ndio maana akakupa. Kwa hiyo tunatakiwa tushukuru. Tushukuru goli moja tulolipata. Ili goli moja kama tungetoa draw tunaweza tukafika kule tukatamani nyumbani tungeshinda hata goli moja lingetusaidia. Na tungeshinda magoli 10 pengine wale au magoli 10 tungeshinda, ndo wangekuwa na ari kubwa zaidi, yani wangekuwa na motisha kubwa ya kutufanya sisi kwenda kututia pressure kutupiga 11. Baada ya kuwa sisi tushafunga 10 ikabidi watufunge wao 11. Shanifahamu eh? Lakini wanaweza wakadharau kwa goli moja, tunaweza kulirejesha. Zikafika dakika 90 tukadumu na goli letu moja tukapata draw kule kwenda finali. Kwa hiyo tunatakiwa tushukuru tulichokipata.
Sisi bwana
Na tukiendelea kukufuru Mwenyezi Mungu atatupana kama tukifika kule tutapigwa 3-4. Tushukuru hili dogo tulilolipata, sio dogo, ni kubwa sana hili. Mwenzetu analitafuta klabu bingwa wote draw.
Bwana Edi, sisi kama mwenyeji wetu sisi tunakushukuru kwa yote ambayo umeyasimamia toka tunafika. Mimi nimeenda mpaka kwa Tekenya Kasa.
Nimefurahi. Karibu sana, karibu tena Zanzibar.
Miraji anaumia kweli akisikia nimetekenya kasa.
Sasa Miraji kaenda kutekenya kasa.
Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda nitakuja siku nyingine, nitakuja mapema.
Utakuja kimya kimya na wewe, utakuja kumuonesha video.
Bila kimya kimya, bila kimya kimya. Unaendaje kimya kimya kwako?
Yani usimwambie Chagamba.
Hauwezi kwenda kimya kimya kwako bwana.
Yeye Chagamba asingeenda pale
Mi Zanzibari nyumbani, mi Zanzibari nyumbani, ndio maana kama hivi nakuwa na wenyeji wangu, sina shida ya kulala, sina shida ya kula. Kwa nini niwastukize? Nawapa taarifa mapema, jamani, kesho boti ya saa 1 nakuja, mje kunipokea bandarini hapo.
Miraji amemind mimi kwa Tekenya Kasa. Bwana, tulikuwa tukizungumza kameramani ambaye tulitakiwa kupanga naye safari ndio huyu bwana Micharazo, Arama Micharazo. Mwananchi kwema?
Wema kabisa.
Umefurahi lakini.
Ah, sana. Matokeo niliyatarajia nimeyapata. Goli moja tunaenda kupiga mbili, Tumemaliza mechi.
Kazi imeisha.
Tunakuja kucheza ligi kuu hapa. Malizie vipolo vyao.
Bwana,
Na dua hiyo Mungu haikubali ng'o.
Kwa nini asikubali eti?
Hawa bwana walikuwa watuambia wakati wao wanasafiri wanaenda zao South Africa. Sisi tunaenda Manyara sijui wapi huko. Sasa na wao hawajamaliza mechi za mikoani. Wanaenda kule wanapigwa mbili na wanasafiri kwenda Mwanza kwenda kucheza mechi hii ambayo walikuwa wanaidharau.
Kagamba, mpira ni mchezo wa wazi.
Ndio.
Kwenye makosa tunaongea makosa.
Ndio.
Kwenye mazuri tunaongea mazuri. Insha Allah. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ratiba ilivyoonyesha. Ndege ya kwanza tulivyoanza kupanda na ratiba itaonesha sisi ndio tutakuwa ndege ya mwisho kupanda Terminal 3. Insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Haya bwana, mimi nilikuwa nataka tuwashukuru familia kwa kile ambacho wamekifanya. Michango yao ndio itufikisha sisi Zanzibar, na michango yao ndio imetusababisha tukaishi hapa Zanzibar, na michango yao inaturudisha tena nyumbani kwetu sisi. Nichukue nafasi ya kipekee kumshukuru mwenyeji wangu Katoru Al Katoru ambaye anapatikana Mtoni Kidatu. Tulikuwa tukiishi pale kwake. Wapi?
Mtoni Kidato kwa marehemu Maalim Seif kwa wabishi huko.
Kule kwa wabishi.
Kule kwa wabishi kule.
Kule kwa wabishi.
Mimi naona vidume. Mimi siwezi kulala hata usiku mmoja kule. Mimi Zanzibari na wale ni wapembe wenzangu, lakini siwezi kulala hata usiku mmoja. Nyinyi vidume bwana. Kule kwa wabishi.
Kule kwa wabishi. Sisi tulikuwa tunaingia night.
Usiku saa 6 saa 5.
Bwana, Zanzibar nyumbani.
Niamini kama Zanzibar ni kwenu sasa. Okay, karibu.
Bwana, tunakushukuru sana uliyekuwa mwenyeji wetu. Shukran sana, Mwenyezi Mungu akuongezee kwenye pale ambapo sisi tulisababisha pakapungua. Shukran sana familia kokote ambako unapatikana, ili mradi ulichangia hata maombi ya sisi kufika hapa na kurudi nyumbani salama.